Ndani ya Zanzibar.
Ni Dar es Salaam Derby kwa mara nyingine tena.
Tunatazama matukio ya mechi waliocheza Yanga na Azam moja kwa moja. Twende katika tukio la kwanza.
Anajaribu kukaa ndani kwa Mohamed Hussein, control nzuri. Simba ndani kule nje.
Twende katika tukio la pili.
Okello bado yuko na mali. Okello anajaribu kucheza mpira na kwenda kule Zuberi Foba.
Twende katika tukio la tatu.
Allan Okello anapenyeza pasi nzuri kule. Tepo na Mlamba chenga, anacheza vizuri Zuberi Foba. Offside.
Twende katika tukio la nne.
Inawekwa pasi nzuri sasa. Dube mpira umekwenda nje.
Twende tukatazame tukio la tano.
Weka cross ndani kule Stan. Nafasi nyingine tena, kosa ile. Kona.
Hapa unaweza kusema
Shujaa ni screen protector Djigui Diarra. Hiyo ndio maana goalkeeper top.
Tazama ilivyokuwa.
Ilipigwa cross Zidane Sereri akaucheza gita. Akaukuta mpira ambao akauchop kwa chini chini. Mkono wa kushoto wa maajabu wa Djigui Diarra.
Twende tukatazame tukio la tano.
Fupi ile Dube anaweka ndani kule golikipa Machomeko.
Dakika ya 40 anafunga goli.
Ibra Bacca, hivi ndivyo mwanaume wa kweli anasahihisha makosa.
Namna hiyo.
Anapiga saluti, ni sergeant wa KMKM.
Tazama ilivyokuwa.
Dube na ichop. Sergeant Bacca kichwa moja.
Namna hiyo.
Ibra Bacca anamkandamiza vizuri kabisa. Tazama ndosi ile. Zuberi Foba amepotea maboya.
Twende katika tukio la sita.
Ameweka cross ndani kumtafuta Faisal, ameifuta ile Djigui.
Twende katika tukio la saba.
Anamwekea Ngita. Hey!
Twende katika tukio la nane.
Afani Depo ameingia ndani kule. Mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty.
Tazama ilivyokuwa.
Tazama, alijaribu kucheza mpira akapiga mpira ule hewa.
Na penati anakwenda kucheza.
Anakwenda kucheza Tep. Tep!
Anafunga goli la pili kwa upande wa Yanga.
God Yanga anataka kufa kwa raha.
Tazama ilivyokuwa.
Jaribu kugusa mpira ule, Depo amekwenda kukandika ile. Bao la pili
kwa upande wa Yanga. Twende katika tukio la tisa.
Ola gonga mtambaa wa panya. Anajaribu kuweka acrobatic kick lakini mpira unakataa.
Twende tukatazame tukio la 10.
Dube anamvisha kikoi. Dube! Baada mpira hujatoka ule. Dube!
Anafunga goli la tatu.
Pacome Zouzoua! Zizou Afrika sasa mnazungumza sana.
Tazama ilivyokuwa.
Akaenda kucheza mpira mbao umeokolewa na Zuberi Foba. Ile ya kwanza iligonga chuma ama mtambaa wa panya. Movement bora kabisa Prince Dube.
Namna hiyo.
Umaliziaji wa kikatili wa Zizou Ivory Coast, Pacome Zouzoua.
Namna hiyo Baraka Mpenja.
Dakika 90 zimemalizika.
Namna hiyo.
Palipo na tatu ni Yanga, wananchi mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC.
Na palipo na sifuri ni Simba, eti Simba. Na palipo na sifuri ni Azam, na sifuri maana yake ni nini?
Hakuna kitu.